Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Uhaba wa chenji za kuwarejeshea abiria unatajwa kuwa changamoto kubwa kwenye biashara daladala Dar es Salaam, ambapo makondakta hupoteza mpaka shilingi 20,000 kwa siku kwa ajili ya kununua chenji peke yake. Kwa mujibu wa makondakta, kwa sasa gharama ya kununua chenji zimepanda kutoka shilingi 700 inapotafutwa chenji ya shilingi 1000 na sasa ikinunuliwa kwa shilingi 800.
Kwa sababu kama vile mimi ninavyokuwa na chenchi zangu naamka nazo asubuhi, nampa abiria. Abiria anaenda sokoni akinunua, anaacha chenchi pale. Sokoni anakuja yule anayefanya biashara ya chenchi, anaenda anazuia zile, anachukua anaweka kwenye begi lake. Anaweza akawa na chenchi za milioni 200 200 hizo milioni.
Kweli tatizo la chenji lipo, kwa sababu sasa hivi kila abiria ukimwambia bwana naomba 100, nakwambia mimi 100 sina. Sijajua kwa nini yani. Kwa hiyo naomba tusaidiane swala la chenji. Kila abiria sasa hivi akitoka nyumbani andae 100 kurudishiwa chenji kamili. Yaani sasa hivi ukienda sokoni au mtu akitoka zake nyumbani anaenda kumuuzia mtu wa sokoni, ili mradi wewe uje kuuziwa chenji. Mwanzo ulikuwa unauziwa chenji 800, sasa hivi unauziwa chenji 700.
Mimi naona tu labda serikali ijaribu kuangalia hilo swala la change, kwa sababu yani silver hazitoki sasa hivi. Benki zetu hazitoi silver sasa hivi kabisa yani. Labda 500 500 ndo zinatoka, lakini hizi zingine kuanzia 200, 100, shilingi 50 50 hazitoki. Labda serikali tuangalie kwa upande wa pili kwamba inawezekana tuweze kuepuka hizi hasara tunazozipata.
Tuendelee na Kurasa. Kampuni ya kununua kakao ya Ngonde Traders wilayani Kyela mkoani Mbeya imepewa mwezi mmoja kulipa zaidi ya shilingi milioni 400 ikiwa ni fidia ya upotevu wa gunia 251 za kakao mali ya wakulima ambazo zinadaiwa kupotelea ndani ya ghala la kampuni hiyo. Uamuzi huo umefikiwa baada ya majadiliano katika kikao kilichoshirikisha wadau mbalimbali wakiwemo mameneja wa maghala, wenye viti vya msingi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama za wilaya ya Kyela na mkoa wa Mbeya.
Lakini immediately baada ya mnada kufanyika, yani verification kufanyika, na wajumbe kwa maana wale kutoka Keko kuondoka, inaonekana watendaji wa Ngonde Traders walizitoa.
Subira ya vuta heri. Tunajua tunapambana na wakulima kwa muda mrefu sana, lakini swali langu linakuja, je, tukakupa hiyo miezi miwili unayoomba, usipolipa itakuwaje?
Viongozi wa serikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera wakahitimisha kwa kutoa kauli hii.
Tumpe mwezi mmoja, akilipa kesho, akilipa leo, akilipa kesho kutwa, arejeshewe, aendelee kufanya kazi zake za mtunza ghala. Uongo kweli? Sasa akilipa kesho. Lakini jambo lingine, wale mameneja wake wale waondolewe wote.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hamasa imeendelea kwa wanawake na vijana nchini kushiriki kwenye uongozi wa uchaguzi zijazo katika ngazi ya kugombea ama hata kupiga kura ili kuendeleza usawa wa vijana na wanawake kwenye uongozi. Katika warsha iliyoandaliwa na shirika la mazingira, haki za binadamu na jinsia Envirocare katika uwanja wa Kawe Sokoni mkoani Dar es Salaam, baadhi ya wanawake na vijana wamesema ni wakati wa kuanza na uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Hapa tumekuja kuhamasisha wanawake na vijana kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tuna uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka huu, lakini pia tuna uchaguzi mkuu mwakani 2025. Kwa hiyo tumekuja kuhamasisha wanawake na vijana waweze kuchukua fomu, waweze kugombea, lakini pia wajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura, na wengi wao waweze kuingia katika nafasi ambazo ni za maamuzi, kwa mfano bungeni, mabaraza ya madiwani, nafasi mbalimbali za ujumbe wa serikali za mitaa, wenye viti na kadhalika.
Kwa kweli kwa semina tuliopata na bila semina tuliopata, kwa kweli wanawake sasa hivi, zamani tulikuwa tumejibweteka, lakini tangia jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan jinsi anavyofanya kwa Tanzania, kwa kweli wanawake wote tumeamka.
Hii itasaidia kuamsha mwamko wa vijana kushiriki katika mambo mbalimbali ya kiuchaguzi. Kwanza kugombea, lakini pia hata kwa kupiga kura.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.